Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam mtazamaji, leo hii kuna kipande cha video ambacho kimeweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii, kimeweza kuzua hofu kuhusiana na kipi kilichoweza kukumba vijana wa Gen Z walioweza kujitokeza katika kumbukumbu za maandamano ya mwaka 2024. Sasa mtazamaji, ningependa kwanza kabisa ufahamu ya kwamba yule aliyeweza kufichulia Wakenya siri hii ni mtoto wa Street Kid ambaye kwa njia moja ama nyingine aliweza kuonekana kuwa na kiwango kikubwa cha pesa 1800, ikibainika kwamba aliweza kulipwa takriban 2000 na aliweza kutumia 200, na ndipo ambapo Mheshimiwa Geoffrey Mosiria, kama sijakosea, akiwa live aliweza kumburuta kijana yule katika live yake, na ndipo alipoweza kuanza kumhoji kuhusiana na yeye ametoa wapi kiasi hicho kikubwa cha fedha. Na ningependa uweze kutazama video hii ndipo tuweze kuendelea kwa kile nilichokutengezea katika video hii.
Unavuta mkia ukiwa na mimi hapa?
Hata tuitupe.
Hebu tupa hiyo mkia hapa. Sasa kuja. Sasa hiyo mafuta iko wapi? Kwa hiyo mafuta. Kwa mafuta nikubadilishie nikupe chakula.
Pesa tuko nayo.
Pesa. Hiyo hebu nione ni ngapi? Leta nione. Sichukui.
Wewe ni Mkikuyu.
Okay, hebu hesabu. Hesabu nione uko na ngapi? Hesabu nione uko na ngapi? Ah, haina shida. Wewe usiwe na wasiwasi. Wewe, hebu hesabu nione. Unajua tunaweza ichukua. Wewe karibia hapa.
Kwa supermarket ndio hiyo umeuza.
Hapo na 1000
200.
Nakuongeza. Kwa hiyo kona. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi yote?
15
1000.
1.
Hiyo ni 1800.
Hii ndio vitu mlipora huku yote ndio umeuza.
Hapana.
Huyo ni street family ambaye ako na 1800.
Hii tibola Sakaja. Ujue.
Eh.
Ila Sakaja.
Ya nini?
Zile mwili zile zilikuwa zimekufa, ukipeleka mochari,
Nani wewe ulipeleka wapi?
tunapeleka mocha, walikufa wakuwa 32.
Wapi hapo? Wewe uliona?
Wako
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutazama kipande hicho cha video, sote tuliweza kushuhudia ya kwamba Mosiria aliweza kushangazwa na kiasi cha pesa ambacho mtoto huyu aliweza kuwa nacho, na hata mmoja wa washirika wake Geoffrey Mosiria tuliweza kusikia akidai ya kwamba mtoto yule ni mwizi, ila aliweza kupinga madai hayo, na moja kwa moja ndipo ambapo aliweza kuanza kuzungumza pesa hizo ameweza kuzitoa wapi, jambo ambalo halikuweza kuenda vizuri. Sote tumeweza kushuhudia kwamba aliyekuwa akichukua video hiyo aliweza kuondoka na video hiyo na kuendelea kuchukua mahali pengine ili asiendelee kuchukua kile alichokuwa akikizungumza mtoto yule. Na mtazamaji, moja kwa moja ningependa ufahamu kwamba yanayoweza kuzungumzwa huenda ikawa ni kweli. Sote tunafahamu kwamba yule ni mtoto ambaye kwa kiasi cha pesa ambacho ameweza kukipata kwa haraka ama kwa pamoja ni ngumu. Pili, mtoto ni vigumu kwa yeye kudanganya, na ndipo ambapo ameweza kuweka wazi pesa hizo ameweza kuzitoa wapi, na hata ameweza kukata madai ya mafuta ya ndege ama zile glue ambazo wanatumia huko katika streets, na kudai kwamba hajaweza kuhusika katika biashara yoyote halali, bali kile alichoweza kukifanya ni kutoa miili. Mtazamaji, amini usiamini, kama kuna kipande ama kuna video ambayo imeweza kunivunja mioyo ni video hii. Mtoto yule ameweza kudai kwamba ameweza kutoa takriban miili 32. Sasa mtazamaji, hii huenda tukaweza kurelate na hali ambayo iliweza kutokea huko Quickmart kama sijakosea, kutokana na baadhi ya tear gas iliyorushwa ndani katika supermarket hiyo, na waliokuwa ndani ya jengo lile waliweza kushindwa kupata hewa ya kutosha na waliweza kulazimika kutumia kuvuta hewa ambayo ilikuwa kutoka katika tear gas ile, na mwishowe waliweza kuaga dunia. Miili hiyo ilibainika kwamba haikuwa hata na jeraha lolote lile, ila gesi walioweza kui-inhale ndiyo chanzo cha kifo chao ama chanzo kifo. Na mtazamaji, sote tunafahamu kwamba carbon dioxide inaweza ikaua mtu chini ya madakika, na huenda tukio hili ndilo ambalo mtoto huyu alikuwa akilizungumzia, ila kwa yeye kuondolewa katika kamera ama kamera kuondolewa kwa mahali alipokuwa akizungumza ukweli huo, Wakenya bado hawajaweza kupata jibu. Na amini usiamini, hivi sasa sote tunafahamu kwamba kutokana na mtoto yule kusalia kubaki na timu yake Mosiria kwa njia moja ama nyingine, lazima ataweza kujaribu kuhojiwa na kuambiwa iwapo atazungumza jambo kama hilo, awe makini ama asiweze kushiriki hata interview ya moja kwa moja. Ila ni vyema iwapo utatuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.
Mliona hiyo live yenye Mosiria alienda leo, ilikuwa nikiingia ilikuwa 1.4K watu wanaiwatch. Funny thing, a boy anasema eti walipewa kazi ya kupeleka miili mochari wakalipwa. Walipeleka miili ngapi? 32. Now, mimi siwezi chukua hiyo information niweke wapi kwa kichwa. And remember, we have two types of people. Kuna literate and illiterate. Literate and illiterate in different level, understanding and the evil. Sasa imagine venye hiyo, because hiyo live ukisikia ilienda mahali huyo msee akaenda kwa daily type ya Caterpillar. Kwenda kwa Caterpillar I mean. Imagine msee sasa alinini? Alichukua mpaka hiyo part akiongea kusikia the rest. How do we take that? Mosiria, I'm asking you, how do we take that? It was live. Watu wataichukua serious, wengine wakisema allegation, kuna mwenye utamconvince kutoka hapa atasema mtoto alitumika kupeleka body akalipwa akadanganywa na nini na nyinyi serikali. Sasa mnaona hata Mosiria for that, on my opinion, humbly, not in bad way, as a Gen Z, we say let's talk our truth. Hii kitu itutoke, but venye unaifeel. My opinion is, hiyo kitu ungeipeleka live, ungerecord ndio, analyze with the team, make sure the nini is there, because ukipublish kitu, we trust it. We trust because you are in government. So who killed those people? Who paid? Huyo kijana akiulizwa. Anyway, that is the breaking news. 32 bodies were taken to mortuary according to a boy who was being interviewed by Mosiria in town.